Ah, Kamala, nilichokuitia hapa, unaona lile pakacha?
Ndio, niliona.
Kwenye lile pakacha kwa kuna sauti za ajabu sana zinasikia. Kuna sauti za mtu nazisikia mule, na nilipomwambia baba alinigombeza sana na kuniambia kuwa nisimwambie mtu yoyote na ibaki kuwa siri yangu. Hivyo basi Kamala, nimekuita wewe hapa uje unishauri juu ya hilo, maana naogopa sana.
Sauti za ajabu unazisikia kwenye lile pakacha. Sawa, ukiondoa mimi, kuna mtu mwingine yeyote uliompa hizi habari?
Ndiyo, nakumbuka ni rafiki yangu Asma, ila hakunishauri na chochote juu ya lile pakacha.
Sasa basi, mpaka hilo swala umemwambia mzee wako amekuja amekasirika na amekuwa mkali juu ya hili, basi hilo jambo lina ukweli ndani yake. Lakini mimi nikuahidi kitu kimoja, nitalifanyia kazi hili jambo, ila usije ukamwambia mtu mwingine yeyote, ibaki kuwa siri baina yangu mimi, wewe na huyo rafiki yako Asma. Umeelewa?
Nimekuelewa.
Basi mimi wacha niende, ila sitokaa nalo, nitalifanyia kazi na nitalihakikishia tunapata ufumbuzi juu ya hili jambo.
Yaani kila kitu katika maisha yangu. Hujawahi kuninunulia hata mtandio, hata shati hujawahi kuniletea mwanao nivae. Haujui hata mwanao anakula nini. Yeye mtu ambaye anajua thamani yangu, anajali kula kwangu, ananinunulia nguo. Nasema kwa ajili yake baba, umeamua kuniua kweli.
Sabla, unajua unanizalilisha hapa tulipo. Kwanza tuko mtaani, alafu jambo la pili, mimi siwezi kumua babako wewe. Hivi mimi nawezaje kumua babako wewe? Alafu isitoshe hapa unanivua nguo katika hiki kijiji. Kumbuka hapa tupo mtaani hapa. Sabla, hebu fikiria kwanza mara mbili mara tatu. Mimi
Baba, wewe ni muuaji, na yote kwa sababu unataka ili mama yake kaenda, wewe ndo kamrudie. Na mimi siwezi kuwa na baba mshenzi kama wewe. Baba unalala kinyama, eh? Unapenda huruma baba yangu kweli. Nakuchukia, nakuchukia, tena nakuchukia, muuaji mkubwa wewe.
Habari.
Alhamdulillah.
Taifa mjomba.
Alhamdulillah kheri.
Heri mjomba, kwema.
Alhamdulillah, hali ya kakako?
Ah, namshukuru Mungu yupo fresh basi.
Wapi huko mjomba sasa hivi?
Nimetoka hapo kwa mzee Chanda hapo mjomba.
Aha. Mbona mnyonge mnyonge sana? Kulikoni?
Kweli mjomba, sipo sawa kabisa.
Ehe. Kipi kinakusibu?
Asubuhi wakati naenda zangu barabarani kunywa chai, nilikutana na ule binti wa mzee Chanda. Aliniambia kuwa niende kwake na mazungumzo na mimi, na nilienda kumsikiliza. Lakini kiukweli mjomba, maneno ambayo nilikutana nayo huko yamenifanya niwe mwendawazimu kabisa.
Sasa mjomba, nataka kulifahamu hilo ambalo amekwambia mpaka umepagawa. Kitu gani?
Pale kwa mzee Chanda mjomba, katika kile kibaraza chake kuna pakacha lipo juu pale katika pembe ya nyumba. Kiukweli mjomba, lile pakacha ndiyo tatizo. Lile pakacha huwa kuna sauti linatoa, na ni bora hizo sauti zingekuwa labda za wanyama au za ndege. Hizo sauti mjomba zinazotoka pale juu ni za binadamu, na hicho ndicho kilichonifanya mjomba nisikitike sana na niwe hivi katika akili yangu baada ya kusikia tu hayo maneno.
Asma, nimekutana na Mlamba, bila shaka atakuwa ametoka hapa.
Hapana. Ndiyo dada.
Naomba ingia ndani, kachukua kila kitu chako, ondoka huko kwa mpumbavu mwenzako, sikuhitaji tena hapa nyumbani kwangu.
Hapana dada, ni kweli alikuja, lakini nimemfukuza, simtaki tena.
Una uhakika unachokiongea?
Ndiyo dada.
Na kinachonifanya nistaajabu mjomba, mimi nilikuwa nahitaji kumuoa yule binti wa mzee Chanda, alafu sasa kabla sijafanya prosesi ya aina yoyote mjomba, ndio nasikia hili.
Sawa mjomba, mimi nimekuelewa na najua una hofu sana. Mimi mjomba wako, japokuwa unanidharau kwa sababu ni mfupi na nichukulia ni kama tunaendana, lakini kiumri mimi ni mkubwa, na kwa kuojua mambo ninayafahamu mambo, hasa katika kijiji hiki nayafahamu mambo ya ndani kabisa. Bwana Chanda enzi ya zamani alikuwa mtaalamu mzuri sana, tabibu. Akienda mgonjwa akae muda mrefu atapona, lakini kwa sasa amekuwa tofauti. Akienda mgonjwa atafariki. Tafsiri yake bwana yule amebadilika roho, amekuwa mshirikina.
Pambana ili ufanikiwe, lakini pia hii iwe siri yako.
We Malenga,
Kama mume wako ni mshirikina? Ndiyo mshirikina, sana shangaa nini?
Akili ya kuambiwa changanya na ya kwako. Acha kusikiliza uongo na kuweka kichwani ili uepuke kuwa katika kundi la waongo.
Vipi? Tulia basi.
Tulia kwanza basi.